Ujumbe: ufanisi wa wenye haki. Ufanisi wa wenye haki.
Na Mungu kwenye upande wangu, siwezi kushindwa.
Mungu ameahidi.
Nikiwa ninatembea na Mungu, nikiwa nimemwaminia maisha yangu, nimemwaminia jamii yangu, nimemwaminia shughuli zangu, itaenda vizuri. Maana nguvu za giza, mapepo na mashetani haina uwezo wa kunizuia, haitaniwekea kizuizi. Maana tukiwa na Jehova, we make that unbeatable team in the name of the Lord Jesus Christ. Naomba nisome basi Zaburi ya 92 aya yake ya 10. Inasema, bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi, na jicho langu limewatazama walioniotea. Sikio langu limesikia habari za waovu walionishambulia. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi, watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamuna udhalimu. Zaburi hii ya 92 ni mojawapo ya zaburi ambazo ziliimbwa siku ya Sabato. Na wachunguzi wanasema hasa siku ile ya Sabato asubuhi wanapoanza praise, walianza kuimba zaburi hii ya kutangaza matendo makuu ya Bwana. Ukiangalia aya ya kwanza mpaka 3, sifa zake Mwenyezi Mungu. Wanatangaza vile Mwenyezi Mungu anastahili kusifiwa, kuimbiwa nyimbo, maana jina lake limetukuka na upendo wake ni mkuu na uaminifu wake ni mwingi. Wanatangaza upendo wake asubuhi na wanatangaza uaminifu wa Bwana hadi usiku. Na wanataja kwamba watamwimbia Bwana na vinumbi na zile vyombo vyenye nyuzi 10, watangaze fadhili zake. Na aya 4 na 5 wanatangaza ni kwa nini wanafanya hivyo, maana wameshaona matendo makuu ya Bwana. Mungu alikuwa amewashangaza kwa matendo yake makuu ambayo ilikuwa imewaletea furaha kubwa sana. Walikuwa wameziona kazi zake Mwenyezi Mungu, na wanasema kazi zako ni kubwa, e Mwenyezi Mungu, na mawazo yako ni ya ajabu. Na ukisoma verse 6 and 7 wanaongea kuhusu watu fulani waovu wasio na akili ambao hawawezi kuelewa matendo makuu ya Mungu. Yaani kulingana na mwandishi wa Zaburi hii, yule asiyeweza kuona kile Mungu amefanya, huyo mtu ni mtu ambao ni senseless, yaani hana akili. Na wanasema hawa wajinga hawawezi elewa matendo makuu ya Jehova. Na wanasema kwamba mtu muovu atachipuka kama nyasi, atakaa kama anakuwa haraka. Mtu muovu anaweza stawi, lakini ni kwa ajili tu ya kuangamizwa. Anastawi kidogo ili tu baadaye aangamizwe. Na kwa hivyo wale wasiomcha Mungu, wale wanafuata njia za udhalimu na uovu, wanaweza kuonekana kama wananawili, wanaweza kuonekana kama faulu, lakini ni kwa muda mchache tu. That's why mwandishi wa Zaburi ya 37 anaandika habari kama hiyo, ya kwamba mtu wa Mungu usiwakwe na hasira unapoona mwenye mtu muovu, mtu mdhalimu, mtu asiyempenda Mungu, mwenye kiburi, anayependelea njia za dhambi na njia za ubatili. Wakati mwingine watu wenye haki wanasikia kama wamedanganyika wanapoona wao wanampenda Mungu, wanaishi maombi ya kujinyima raha za dunia na mambo ambayo Mungu amesema ni machafu, na ilhali wanakaa kama mambo yao haiendi vizuri.
Whereas yule anakaa mwovu, aliye mdhalimu, anayetenda yasiyompendeza Mungu, anakaa kama mambo yake inaenda vizuri. Mwandishi wa Zaburi ya 37 anasema usiwakwe na hasira sababu ya ustawi wa waovu, ni kwa muda mchache tu, baadaye watasuswa chini. Ni kwa muda mchache tu, baadaye wataanguka. Lakini nilitazama mwenye haki, mwanzo wake ni mdogo, lakini mwisho wake alistawi sana, na mwisho wake ni amani. Oh, blessed be the name of the Lord. Mtu ambaye ni mwenye haki, mwisho wake ni amani. Yani it will end well. It will be successful. Na katika aya hiyo kuanzia aya ya 10 kuna mambo fulani mwandishi wa Zaburi anakili, na ni vyema we make declarations in our lives, maana sisi ni wenye haki. Umake declaration ya maneno haya katika maisha yako, na itakuwa hivyo katika jina la Bwana. Yeye anasema ya kwamba, yeye anasema katika hiyo aya ya 10 ya kwamba wewe umeinua pembe yangu kama ile pembe ya nyati. Tunapoongea mambo ya pembe katika Biblia, inaonyesha mambo ya authority, inaonyesha mambo ya dominion. Huyu mtu alijua he is destined for places of authority, he is destined for places of honor. Na anasema Mungu ameinua pembe yangu. Mungu na ainue pembe yako katika jina la Yesu. Mungu na ainue wewe na akuweke mahali unastahili, mahali pa mamlaka, mahali pa utawala, mahali pa ukuu. Unaweza kuwa uko chini dakika hii, lakini napenda nikutangazie kwa neno la Bwana, kama wewe ni mwenye haki, sehemu yako sio chini, sehemu yako ni juu, na Mungu atakupeleka hapo katika jina la Yesu. It is a matter of time. Mungu anaenda kuinua pembe yako katika jina la Yesu. Mtu yeyote asikuchekelee, mtu yeyote asikutishe. Kama umejuana na Jehova na unatembea na yeye na umemtumainia maisha yako, saa hii inaweza onekana kama mambo yako haijaenda vizuri. Mtu anaweza kukuangalia sasa hivi akudharau, but you are destined for greatness in the name of Jesus Christ. Wafanyabiashara waliofaulu sana wasikudharau, maana pembe yako inainuliwa. Waliofaulu sana kwenye shughuli mbalimbali wasinidharau, wasiniangalie chini, maana pembe yangu inainuliwa. Naona pembe yako ikiinuliwa katika jina la Yesu. My God. Naona pembe za watu wa Mungu zikiinuliwa. Naona Mungu akikuweka mahali pako. Saa hii kulia ni kwingi, saa hii kuomboleza ni kwingi, maana unashindwa kama utagandamizwa milele. But I hear the Lord say, the Lord is lifting your horn. Your horn is being lifted. You are going to your place of dominion. You are going to your place of authority in the name of Jesus Christ. Na anayeinua pembe yako si binadamu, sio mzazi, si mtu dhaifu, ni Jehova Mungu mwenyewe ndiye anainua pembe yako. Pembe yangu imeinuliwa, na si pembe tu imeinuliwa. Maandiko inasema, mwandishi wa Zaburi anakiri, haleluya, hata nimemwagiwa mafuta mabichi. Oh my God. Nimepakwa mafuta mabichi. Ina maana gani? There is a fresh anointing the Lord is releasing upon my life in the name of Jesus Christ. Sitaendelea na mafuta ya zamani, hapana. The Lord is renewing my anointing. The Lord is renewing my grace. The Lord is renewing my favor. Naona favor yako ikifanywa upya. Ulipendelewa zamani hizo, lakini hutaendelea na grace hiyo ya zamani, hutaendelea na anointing hiyo ya zamani. Naona Bwana akiachilia anointing mpya katika jina la Yesu Kristo. Anasema, Bwana, umenipaka mafuta mapya, nitapigana vita vinavyonikumba sasa with new grace, with new anointing, with new favor. Yesu alisema wazi, Hauwezi weka divai mpya katika mifuko ile kuukuu. Blessed be the name of the Lord. Bwana anapo renew your strength, ana renew the grace, ana renew the anointing, ana renew the favor, ana renew kibali, ana renew chochote unachohitaji ili uendelee kushinda even in your next level in the name of Jesus. Mimi naona chupa ya mafuta imeinuliwa na naona mtu fulani akiwagua mafuta hiyo. Mafuta hiyo. Na unaona mafuta is symbolic of the Holy Spirit. I see the Lord releasing a fresh anointing of the Holy Spirit upon his people in the name of Jesus. Na hii ni nafasi ya kanisa tuanze kutamani ya kwamba Bwana atumwagie upya Roho wake Mtakatifu, atujaze upya. Ni kweli labda ulijazwa roho zamani zile, ukanena kwa lugha na ukafurahia maisha yako, ni wa dini ya kiroho. Ni mapenzi ya Bwana akujaze tena katika end time revival. We need a fresh anointing. Si tutamani wapendwa kwamba tupakwe mafuta. Mungu anaweka kiu, anaweka shauku, anaweka njaa katika watu wa Mungu kusema kwamba Mungu nataka kupakwa. That's why kuna watu wameanza namna ya kuachana na vyakula na mambo mbalimbali, wanateka muda of prayer and fasting wakisema God fresh anointing, God fresh anointing, God fresh anointing upon my life in the name of Jesus. Kuna watu wanajima usingizi, wanatafuta muda ili wapate nafasi pamoja na Bwana for that fresh anointing. Wajua wapendwa, si vizuri kukaa tukisema vile tulifanyaga zamani hizo. Hapana. If you did those times, you can do it again in our day. Hallelujah. Kama Mungu alikutumia zamani hizo, he can use you in zamani hizi katika jina la Yesu. Kuna watu katika revival fulani walikuwa wanaambia Mungu, Mungu, si utupake mafuta na ututumie, na kama hutaki kututumia afadhali utuue. Angalia watu wanaona wapi, kama ni hatari, eh? Ni kama blasphemy. Mungu tunakuomba ututie mafuta na ikupendeze kututumia sisi, na kama haikupendezi Bwana, there is no need of existence. Yaani watu tunaishi tumtumikie Mungu, na kama hatutumikii Mungu, kama Mungu hatutumii kama vyombo vyake, afadhali atuondoe. Were those people serious or were they joking? They were serious. Na Mungu alipoona determination, he had nothing else but to pour the anointing and also to use them. Waliitwa ragged souls, watu ambao walikuwa wamefika mahali maisha hii hawaioni kwa njia ingine, wanaiona tu katika kutumikia Bwana. Na everywhere they went, watu walisema we have seen the Lord. Tumemuona Bwana, tumemuona Bwana, tumemuona Bwana. Unaona, hii anointing oil ilikuwa special and sacred according to Exodus 30 verse 33. Ukisoma Psalms 89 and verses 20. Psalms 89 and verse 20. The Bible says, I have found David my servant. With my sacred oil I have anointed him. Wangapi wanajua mafuta iliwezesha Daudi kucheza kinubi na deliverance inaokaa? Alipoimba chini ya mafuta, ukombozi ulipatikana. Kile kiliwezesha Daudi kuua Goliatho ni mafuta ya Bwana yaliyokuwa juu ya maisha yake. Naomba Bwana akutie mafuta katika jina la Yesu. You need this special anointing upon your life ili uifanye kazi ya Bwana kama vile alimtia Daudi akutie mafuta. Na hii anointing, when it was poured, it enabled those who were anointed to become prophets, to become princes, and to become priests in the name of Jesus Christ. Yaani mafuta haya haikutiwa watu wote zamani za Biblia. Hii anointing ilikuwa inawekwa kwa manabii, ilikuwa inawekwa kwa watawala, ilikuwa inawekwa kwa makuhani. Na walipomwagiwa hii, iliwainua kwenye kiwango Kwamba walitembea kwa nguvu, kwamba walitembea kwa uwezo, kwamba walitembea kwa mamlaka. That's why we need this fresh anointing. Na mwandishi wa Zaburi anasema, umenipaka mafuta mabichi. Kama unataka mafuta mabichi, sema Bwana, anoint me again. Jambo lingine, this anointing invigorated. To invigorate ni kule kutia nguvu. It empowered them for high service. Hii mafuta tunayotiwa nguvu, it invigorates us. Invigorates. I N V I G O R A T E D. Invigorate. And empowered them for high service. Yaani mafuta hii inapotiwa mtu, inachochea ndani yake, inamtia nguvu kutumika katika utumishi wa kiwango cha juu. That's why we need the anointing oil. Luke chapter 24 verse 49. Waliambiwa msienende mpaka mtakapojazwa na uwezo kutoka juu, kimaanisha nguvu za Roho Mtakatifu. Na baadaye walitoka kwenye upper room na wakaenenda kote kote wakitangaza habari njema, naye Bwana akiambatana pamoja nao kwa ishara na miujiza. Mafuta hii vile vile ni symbol of unity katika Psalms 133 verse 1 and 2. Ni a symbol of unity, inaleta ule umoja, inaleta ule mshikamano. Waefeso 4 aya ya 3 inaongea kuhusu the bond of the unity of the Spirit. John 17 verse 21 inasema wafanye kuwa kitu kimoja. Roho Mtakatifu anaunganisha, tunakuwa kitu kimoja. Na vile vile inasababisha furaha na uchangamfu. It makes us glad. It gladdens. Psalms 23 verse 5. Hebrews chapter 1 verse 9. Vile vile ina illuminate. Ina illuminate. Yaani inafanya nuru, inaleta nuru, inaleta mwangaza katika maisha. Mafuta hii inaleta illumination, inatusaidia kuangaza kwenye njia zetu. 1 John chapter 2 verse 27. 1 John chapter 2 verse 27. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na vile vile hii mafuta inakuwa ni a sweet fragrance. A sweet fragrance. John chapter 12 and verse 3. Ni manukato mazuri. Hii yote inaleta sifa kwamba wenye haki Mungu inampendeza Mungu kumwaga mafuta ama kuwajaza roho wake. Jambo lingine la tatu ambalo mwandishi huyu anakili, anasema my eyes have seen the defeat of my adversaries. Hii ina maana gani? Yaani macho yangu yameona wanaoniotea, waliosema sitafaulu, waliosema sitafika hapo, waliosema sitatimiza ndoto zangu, waliosema nimeanza lakini sitafika mwisho, waliosema harusi imekuwa nzuri lakini taraka inaningojea. Yaani wale waliokuotea, waliokutabiria maovu, waliosema gari umepata lakini haitakuletea faida, wale wamesema biashara umeanza lakini kile kinagojea ni kufunga, watagojea sana. Maana maandiko inasema nimeona wanaoniotea wakishindwa. Nimeona wanaokuotea mambo. Hii ina maana gani? They will not hinder your advancement in the name of Jesus. They will not limit you. They will not hinder you in the name of Jesus. Your adversaries wanaweza kuwepo, but they have no power to hinder. They have no power to limit. They have no power to resist your advancement in the name of Jesus. And therefore, I'm seeing you advancing in your cause in the name of Jesus, and resisted. I'm seeing you moving forward bila kuwekewa vizuizi, bila kuwekewa mipaka.
Naona wenye haki wakifanikiwa na kufanikiwa na kufanikiwa na kufanikiwa.
Maana God is not limited. Na kama si limited, wale wameshikana pamoja na Mungu na watembee na yeye, they are not going to be limited in the name of Jesus. Vizuri kusomaga kitabu kama cha Zakaria, mlango kama ule wa pili from verse 4. Kunaonekana nikaona malaika na nikaona malaika mwingine, na nikaulizwa unaona nini? Naona mtu akiwa na measuring line, ati anapima upana na urefu wa Jerusalem na urefu wake. Naona mtu mwenye measuring line ati anakuja kupima mji wa Mungu, ati aone ni urefu kiasi gani na umepanuka kiasi gani na umerefuka kiasi gani. Anapoendelea, malaika mwingine atumwa na Bwana aambie huyo malaika alikuwa kijana, anamwambia mwambie huyo kijana, huyo kijana ana measuring line, anaenda akipima mji, mwambie Jerusalem shall not be measured, cannot be measured. Yerusalemu haiwezi kupimwa urefu wake, upana wake na ukubwa wake hauwezi pimwa. Maana Jerusalem will be a city without walls. Itakuwa na upanuzi mwingi wa watu na mifugo na kuongezeka na kupanuka hivi kwamba hakuna mtu wa kupima, na haitajengewa ukuta, maana mimi Jehova ndio nitakuwa ukuta wa moto kuizingira.
It will be a city without walls. Walls, they are like barriers. They put hindrances. They say you cannot go beyond this. You cannot be beyond this. Naona watu wa Mungu wakibarikiwa na Mungu mpaka Mungu anakuwa ndiye their wall. Si ukuta. Hallelujah. Kama umewekewa ukuta, hiyo ukuta naona ikibomoka kwa jina la Yesu. Hiyo kabox wamekuweka, you can, huwezi kaa hapo. You are bigger than that box. You are bigger than even that locality. You are bigger than that business. Naona ukipanuka to the north. Naona ukipanuka to the south. Naona ukipanuka to the west and to the east. Why? Jehovah is saying no more limit in the name of Jesus Christ.
Si wapendwa, tukubaliane tu na Mungu, hata kama mambo yetu imekuwa baya na tumejaribu na tumetia bidii na mambo haikai kuimprove, si tukubaliane tu na Mungu kwamba this time anataka atupanue.
This time anataka akupeleke kiwango kingine.
Na unaona change begins from within. You begin by changing your mentality. Hata unapotembea, walk like somebody who is prosperity. Walk like somebody ambaye mipaka yake imepanuka.
Fanya mambo kama mipaka yako imepanuka. Fanya mambo kama mtu anaamini Mungu ya kwamba my things are changing.
God blessed be the name of the Lord.
Na si kusikia tu amesikia, si kuona tu ameona, hata amesikia vile maadui zake wametawanywa na Bwana. I like the English word rout. Nilipokuwa naangalia meaning ya the word rout, my ears have heard the rout of my wicked foes. To rout means to defeat an enemy completely and cause them to flee. Na meaning nyingine ya jina rout, it is disorderly retreat of defeated troops. Disorderly retreat of defeated troops. Yaani maadui zako walikuwa wamejisanya pamoja vile watakushambulia, lakini mara moja kumeingia something that makes them to retreat disorderly. The troop ina retreat disorderly, wanarudi kule nyuma wakiwa wamechanganyikiwa. Yaani maadui zako wameshindwa kabisa na Jehova
mpaka they are fleeing, and they are fleeing with no coordination. Hivyo ndivyo Jehova atafanya. That's why wapendwa, tunastahili kuimba Psalms. Is it Psalm 68 and verses 1? Let God arise, let his enemies be scattered. Let God arise, his enemies be scattered. Let God arise, his enemies be scattered. Let God arise, his enemies be scattered.
Let's go, let's go, Dala. Bwana inuliwe, maadui washindwe. Bwana inuliwe, maadui washindwe. Bwana inuliwe, maadui washindwe. Bwana, Bwana inuliwe. God is going to arise in your situation. What will happen to your enemies? They shall be scattered. I see the enemies of your spiritual life being scattered in the name of Jesus Christ. I'm seeing those who are plotting your downfall. Because the Lord is arising. I'm seeing them scattered in the name of Jesus Christ. The Lord arises in your situation. And that's why in our prayer, we should pray like that. God, may you arise. Arise in my business, arise in my marriage, arise in my family, arise in my circumstances, arise in my situation, arise in every area of my life, arise even in the family of my birth. God, arise. Let my enemies be scattered. Let them, those that hate you, Lord, scatter. Oh, hallelujah. It is time we scatter the devil, we scatter the enemy, we scatter the evil spirits. Maana Mungu ako pamoja nawe ili ufanikiwe.
Watangaze sifa zake Mwenyezi Mungu.
That's why we need.
Naomba tuwe nafasi ya kuomba mbele zake Mwenyezi Mungu. Tumuulize Baba atusaidie, maana twahitaji hii. Naona Bwana anainua pembe yako. Naona Bwana anakupaka mafuta. Oh, naona Bwana anasema utastawi kama vile mtende na kama vile mwaloni wa Lebanoni. Naona ukizaa matunda hata katika uzee wako. Naona unazeeka gracefully and productive. Hata siku zako za baadaye mambo yako inaenda vizuri. Kama kuna mtu alikuwa amevunjika moyo na karibu akate tamaa, usivunjike moyo na usikate tamaa. Una Mungu mkubwa. Maisha yako ni salama mikononi mwa Bwana. You are planted in the house of Jehovah. Si kwenda unaendaga kwa Jehova, hapana. Uliingia hapo na umekuja kukaa. Nazo baraka zako zitakuwa permanent. Ufanisi wako utakuwa permanent. Kuongezeka kwako kutakuwa permanent. Mambo yako na uzuri unaofurahia utakuwa permanent katika jina la Bwana.
Tunachezea Bwana, tunachezea Yesu. Tunachezea Bwana, tunachezea Yesu. Tunachezea Bwana, tunachezea Yesu.